Lakini kwa kuwa kuna waajiri hapa, ili swala la madaraja lazima nikiri kwamba nimesikitishwa sana na baadhi ya taasisi, baadhi ya wakala na baadhi ya wizara. Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani, tulikuwa tayari tumekwisha anza michakato ya kibajeti. Ilikuwa ni vigumu kumshawishi aweze kuliangalia swala la madaraja kwa sababu tayari tulikwisha anza michakato ya kibajeti, ambayo michakato inaanzia mbali kidogo na inamalizikia wakati wa bunge la bajeti. Lakini tulifanikiwa kumshawishi ili aweze kuliangalia hili, kwa sababu watumishi walikaa miaka mingi hawajapandishwa madaraja. Au uongo jamani? Alitusikiliza, na kwa sababu ya kutambua umuhimu wa watumishi akakubali kupandisha madaraja, na alikubali watumishi 96,000, kwa sababu ukipandisha madaraja automatically unapandisha na mishahara. Lakini kutokana na idadi kuwa kubwa ya watumishi waliotuletea ikaonekana imezidi, tukamuomba tena kwa namna anavyowapenda watumishi wa umma, akasema nitawaongezea tena, baada ya 96,000 mpaka 180,000. Lakini bado kuna baadhi ya waajiri kwenye zoezi hili, baadhi ya maafisa utumishi walikalia majalada ya baadhi ya watumishi, na baadhi ya watumishi wakakosa haki zao za msingi za kupandishwa madaraja. Kwa hiyo niwaagize hapa waajiri, kwa sababu waajiri mpo hapa, nendeni mkachukue hatua. Wale maafisa utumishi walioshiriki kuficha majalada ya watumishi wasipandishwe madaraja, nendeni mkachukue hatua, muwapunguze vyeo vyao, ili pale sasa kwenye nafasi ile wekeni mtu mwenye uwezo ambaye atakuwa tayari kusikiliza kero za watumishi wenzie. Kwa kuwa waajiri wako hapa, hilo ni agizo langu. Waondoeni kwenye nafasi zao, tafuteni watu wenye sifa ambao wana uwezo wa kusikiliza kero za watumishi wa umma katika maeneo yetu.
Mimi naitwa Ramla Bakari Juma, natokea ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza. Nimemwakilisha katibu tawala mkoa wa Mwanza kama mwajiri. Tumefurahi kupata mafunzo haya, yanatukumbusha wajibu wetu. Tuende, Mheshimiwa Waziri amesisitiza tukafanye kazi kwa weledi, tufanye kazi kwa bidii na tutende haki, kwa sababu kama mtu anastahili kupandishwa cheo ni vyema akapandishwa, haina haja ya kuficha faili lake.
Mimi kwa majina yangu naitwa Samuel Magero, ni katibu wa TUGHE kutoka mkoa wa Lindi. Rai kwa watumishi wa mkoa wa Lindi kwamba hiki kilichofanyika Arusha tutakipeleka Lindi. Tunataka Lindi tuwe na semina ya aina hii ndani ya mkoa wetu. Tunataka tutumie changamoto na maagizo aliyosema Mheshimiwa Waziri wa Utumishi kuhakikisha wanalindi pamoja na wafanyakazi walioko mkoa wa Lindi tunafanya sambamba na Mheshimiwa Waziri alichokisema. Kwa hiyo wanalindi wajipange. Tukitoka hapa tutahamia Lindi, tutatengeneza mahusiano yetu mazuri na serikali, tutahakikisha na sisi katika miongoni mwa mikoa ya Tanzania bara tunaonesha kwamba alichokisema Mheshimiwa Waziri kimetugusa kama wanalindi na tunakwenda kukitekeleza kama wanalindi.
Kwa majina naitwa Nangu Ngusa, ni mhandisi wa maji kutoka ofisi ya Bodi ya Maji Bonde la Miruvu mkoa wa Morogoro. Lakini katika semina hii nimekuja kama mwenyekiti wa tawi TUGHE, na tupo kwa ajili ya semina elekezi juu ya sheria ya utumishi wa umma, umuhimu wa muundo wa utumishi katika ofisi na katika mambo mbalimbali. Kama mlivyomsikia waziri ameongea kuhusiana na utendaji kazi ofisini na anazidi kututetea katika maslahi yetu ya utumishi katika maeneo yetu ya kazi. Kwa hiyo kwa semina hii nadhani tutaondoka na tutajifunza mengi juu ya utumishi, juu ya haki ya mtumishi katika ofisi na katika mambo ya utumishi.